Ulimo urakome jibu. Lazima ujulikane kama ni Muha. Namuona mbali zaidi ya Diamond Platnumz, namuona mbali zaidi ya Rayvanny, namuona mbali zaidi ya Harmonize, namuona mbali zaidi ya Jay Melody, zaidi ya Marioo.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, huyo ni mwanamuziki Founder TZ, kijana kutoka Kigoma ambaye alionekana mtandaoni na meneja Babtale ambaye ni meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia Babtale ni mbunge. Kwa hiyo Founder TZ alifunga safari kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam, na hapa Founder TZ kama mnavyomuona ameshashuka hivi, amekuja kukutana ama kuonana na Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact kabisa. Karibuni sana, karibuni sana. Mambo shwari?
Poa. Shwari.
Sawa bwana, vipi mzee?
Fresh na Kama kaa.
Meneja kabisa. Sawa, ni aje?
Safi.
Unyama ni mwingi.
Unyama mkali kabisa.
Sawa, vipi pale Usafini wanasemaje baada ya kumpeleka mwanamuziki wenu Founder TZ?
Da, nashukuru kwa sababu wamempokea vizuri.
Okay.
Ya, wamempokea vizuri alafu nimependa tu. Yeah.
Penda sana.
Nimependa sana.
Usafini kwa mara ya kwanza kabisa.
Ndio mara ya kwanza.
Ni kitu ambacho ulitarajia kwamba Wasafi watakuja kumuona kijana ama ndio wewe mwenyewe ulishtuka tu kwamba da kijana kapostiwa na manager Babtale?
Mimi nilishtuka. Maana ilikuwa so, japokuwa nilikuwa natarajia hicho kitu lakini sio kwamba nilikuwa natarajia kivile au kwa sasa hivi. Ya, ila namshukuru Mungu kwa sababu kimetokea, matarajio yangu yametokea.
Okay.
Ya, yangu.
Kwa hiyo twende hivi.
Naam.
Okay. Bwana huyo ni kama mnavyoona mtazamaji, Mr. Pimbi.
Ulimo urakome. Marahaba vipi? Ulimo urakome jibu. Lazima ujulikane kama ni Muha.
Au sio?
Hatari.
Bwana huyo ni Mr. Pimbi kwa mara ya kwanza kabisa amekutana na mwanamuziki Founder TZ kama mnavyomuona mbele yako.
Ametisha sana.
Sasa.
Ametisha sana. Ametisha. Mimi namuona mbali. Namuona mbali zaidi ya Diamond Platnumz, namuona mbali zaidi ya Rayvanny, namuona mbali zaidi ya Harmonize, namuona mbali zaidi ya Jay Melody, zaidi ya Marioo. Namuona mbali. Ni swala tu la management yake kujipanga vizuri na wakafanya kazi vizuri. Karibuni tukae.
Kitu gani ambacho kinakupa ujasiri na kujiamini kwamba unamuona mbali sana zaidi ya Diamond Platnumz?
Kitu cha kwanza kwa msanii ni discipline, lakini kitu kingine cha pili ni uimara wake kwenye swala lake la muziki. Mimi nishawahi kuwa mwanamuziki, naelewa hivi vitu.
Ushakuwa mwanamuziki?
Msanii unatakiwa kwanza kuwa na vocal, unatakiwa kuwa na nidhamu, lakini unatakiwa kuwa mzuri sana kwenye utunzi wako, yani mashairi yako. Huyu nikimwangalia Founder TZ namuona Mbosso mpya.
Ati?
Namuona Mbosso mpya kwa sababu ya utunzi wake wa mashairi. Yuko vizuri sana kwenye utunzi wa mashairi. Na mimi nimefuatilia nikapewa data kwamba bana yale mashairi anatunga mwenyewe. Sasa ogopa kwa eji ya bwana mdogo kama huyu, alafu anatunga mashairi mazito kama yale na yanaenda shule. Lakini kikubwa zaidi, hata wasanii wote wakubwa wamempokea. Ogopa msanii ambaye anapokelewa na wasanii wakubwa wote bila kukunja roho mbaya. Harmonize amempokea vizuri, Rayvanny amempokea bwana mdogo vizuri, Diamond Platnumz na wasanii wengine wote wamempokea vizuri. Umeelewa? Sasa ukishaona msanii kama huyu amepokelewa vizuri, hakuna swali. Wapo wasanii wengi sana wanakuja wanafanywa fitina, wanafanywa figisu, lakini dogo amepenya moja kwa moja.
Direct kabisa.
Yaani moja kwa mimi naweza nikasema dogo ametoka ndani ya sekunde moja.
Sekunde moja tu.
Ni sekunde moja imemtoa dogo. Kwa hiyo mimi nimwambie tu nidhamu inatakiwa iwe kubwa sana. Umesikia? Wapo watu ambao wamekufikisha hapa ulivyofika, uko na mimi mzee wa busara, mzee wa fact, Mr. Pimbi. Kwa hiyo natema cheche zangu, natema fact zangu. Unanielewa? Hawa watu waliokufikisha hapa ni watu ambao unatakiwa kuwazingatia sana, kwa sababu tumewaona madogo wengi sana wana vipaji vikubwa. Leo hii mziki wao umekufa. Sio umekufa kwa sababu ya kwamba hawana kipaji ama kitu kingine, hapana. Umekufa kwa sababu ya nidhamu, umekufa kwa sababu ya usikivu. Yani wamefika sehemu sasa dogo anaona Hawa sasa watanipa nini hawa bwana? Huu ndo muda ambao filimbi zitakuwa nyingi. Toka bana wale wanakunyonya, toka bana wale wanakupa shilingi ngapi? Kwani unapata shilingi ngapi? Umefanya show ngapi? Ukija kwangu utafanya show 200. Alafu kila show katika kila show utakula kiasi kadhaa. Kwa hiyo maneno ya kukurubuni yatakuwa mengi sana.
Unamaanisha kwamba kuna tayari hapo watu wameshaanza kutafakari kwamba dogo ameenda pale, wanataka wamtumie huyo.
Wapo watu mabepari ambao wamekaa wanafikiria namna gani wanaweza kumtumia udogo. Wapo. Kwa hiyo ndio maana na mimi kwa sababu yuko na management yake, mimi natoa busara zangu, natoa fakti zangu ambazo zitawahusu management yake, lakini zitahusu yeye mwenyewe bwana mdogo. Na unamwona ni msikivu, amekaa ametulia. Tafsiri ni kwamba ninachokiongea anakisikia vizuri na kinaingia kwenye ubongo wake wa akili vizuri na kinatulia. Hujamuona soma pepe mwingine angefika hapa, jamani Mr. Pimbi. Dogo ametulia, yuko cool. Tunataka si wanamuziki wa namna hii.
Yaani kama sio founder mwenyewe TZ.
Tunataka maisha ya sanaa, unapokuwa nje ya sanaa lazima uwe tofauti na vile unavyokuwa katika sanaa yako. Umeelewa? Kwa bwana mdogo atafika mbali sana. Aepuke tu mirunzi ya watu. Wapo watu watamuonyeshea hela. Ogopa sana watu watakao kuonyeshea hela. Umeelewa? Wanakuonyesha hela ili waende wakakutumie vizuri. Hii management hii ulionayo sasa hivi ndio imekufikisha hapa iliyokuona.
Iliyomuona wewe.
Kwa hiyo kama hii management imekufikisha hapa, ina uwezo wa kukusogeza sehemu nyingine. Sio mbaya kuongeza management, lakini ukiwa na hawa bado wako hapa pana, hawa ndio wakiwa wakuu. Hawa ndio watakaofikiria sasa tunamtaka meneja ambaye atatupeleka Nigeria. Wao ndio watamtafuta huyu bana kwenye swala la promotion atatupeleka Nigeria. Huyu bana kwenye swala la atatupeleka huko.
Mr. Pimbi, baada ya kuona ile post ya Babu Tale na ule ujumbe ambao aliandika pale chini ama caption, unadhani Babu Tale kuandika vile na baada ya kuona hiki kipaji, je, Babu Tale unadhani ameona labda nini kikubwa kwa kijana kama huyu na kuandika ujumbe kama ule?
Huyu dogo ana kipaji kikubwa sana. Mimi nataka niwaambie Watanzania, dogo ana kipaji kikubwa sana. Anahitaji support yao kwa hali na mali. Na niwashukuru pia Watanzania, media zote, namna ambavyo mmempokea bwana mdogo, mmempokea vizuri sana. Watanzania wamempokea vizuri sana. Kwa muda mfupi dogo amekuwa mkubwa tayari. Kwa muda mchache sana. Umeelewa? Kwa hiyo tafsiri inatuonyesha kwamba Watanzania wamempokea vizuri. Kilichobaki sasa hivi ni kwa management yake yeye kuweka mikakati mizuri ya kazi. Kwa mfano, sasa hivi wanatakiwa awe dogo kwenye maandalizi ya kazi. Huu upepo ambao yuko nao utumike vizuri kufanya kazi nzuri, sio kuharakisha kazi. Kufanya kazi iliyo bora, kufanya kazi ambazo zitakazokuwa zimesimama. Lakini ndo muda ambao dogo atatafutwa sana kwenye kolabo.
Dogo njoo.
Atatafutwa sana kwenye kolabo.
Kwamba watu wanataka watamtumia upepo huu alionao.
Watatumia upepo aliokuwa nao. Mimi nimwambie atulie. Kama ni kolabo, mimi Mr. Pimbi nitamhangaikia kwenye kolabo kubwa. Kama ni kolabo, mimi Mr. Pimbi nitamhangaikia kwenye kolabo kubwa. Hizi tatu kubwa, nakwambia kolabo kubwa Tanzania, wasanii wakubwa watatu nadhani unawajua: Harmonize, Diamond, Rayvanny.
Kolabo za maana za kwenda.
Mimi Rayvanny ni bosi wangu. Kwa hiyo moja kwa moja wewe Next Level Music unaingia dakika yoyote, sekunde yoyote.
Machui pale.
Sasa unafikiri nini? Dogo anatakiwa afanye kazi kubwa. So atoke hapa tena aende akafanye management. Asitoke hapa akaanza kufanya collab zile ambazo zitakuja kumshusha. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinashusha sana msanii ni kufanya collab zile ambazo ziko chini ya viwango. Msanii unakuta kaimba vibaya, nyimbo mbaya, beat mbaya, studio ya kawaida, vinashusha sana msanii. Kwa hiyo jitahidini sana kuchuja collab. Umeelewa?
Kwa hiyo ngoja kwanza Mr. Pimbi, wewe kama mzaa busara, lakini pia Rayvanny ni bosi wako, una mikakati ya kuzungumza na Rayvanny hata leo hii ili kijana angalau aonekane pale ndani ya nyimbo moja na Rayvanny Chui?
Mimi mikakati hiyo ipo na nitampeleka Next Level Music akatembee akapate maneno mawili matatu. Kwa anavyotembelea studio, Rayvanny ni msanii mkubwa, Next Level Music ni studio kubwa sana. Kuna vitu atavipata, kuna vitu atajifunza, umeelewa? Management yake pia itakutana na management ya Next Level Music, kuna vitu atajifunza na wao.
Kwa hiyo nitawakutanisha kwa ajili ya kuhakikisha wanapata connection nzuri sana.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.